Ni kuleta vurugu, fujo na kugawanya watu kwa misingi ya ukabila. Na ndio nakubaliana na wale wanaouliza, wakija hapa Narok wanakuja uchochezi ya mambo ya Mau, wanakuja uchochezi ya mambo ya mashamba na kugawagawa wananchi wa Narok. Hebu muwaulize mambo ya Mau, si tumeambiwa yametatuliwa? Si tumeona yametatuliwa? Tuwaulize sababu Mau imetatuliwa. Nani atakayetatua mambo ya Ewaso Kedong? Si Ewaso Kedong pia ni shamba la Wamasai? Si mnajua limeenda na familia moja? Si hiyo familia mnaijua? Yule mzee wa kitendawili akija, mwambieni aende aulize mambo ya shamba la Ewaso Kedong. Kweli si kweli? Sababu wale kazi yao ni kuzima amani. Wakati wanaona watu Narok wameungana, wako na umoja, wako na amani, wanaazimia kuja kuzima amani, walete fujo, walete vurugu, walete kurusha mawe, kung'oa reli na kukataa uchaguzi. Sio ndio mnajua hiyo watu ni watu wa kurusha mawe? Ni mtu wa kung'oa reli, ni mtu wa kuvunja vunja vyama, ni mtu ya kuvunja vunja serikali. Si amevunja hii ya Jubilee? Ndio tunawaambia wakati waliona Hustler kwa term ya kwanza ya hii serikali ameweza kujenga reli wakiwa na Uhuru Kenyatta, ameweza kuleta stima wakiwa na Uhuru Kenyatta, ameweza kuweka mpango ya kuweka rami kwa mabarabara. Wale wakaazimia venye watavunja vunja serikali ya Jubilee, na amevunja vunja, imeisha. Kweli si kweli? Sasa anaona Hustler ako na sera ya kuendesha serikali ya awamu ya tano iendelee na ile plan ya Big Four. Wameazimia sasa kuja kuzima maendeleo yenyu na mambo ya kuwagawanya kwa misingi ya ukabila na kutoleta umoja kati ya jamii wanaoishi Narok. Mtawakataa? Mtawakataa? Mumewakataa? Munataka umoja? Mumekataa kuzimiwa hewa? Mumekataa kuzimiwa amani? Mumekataa kuzimiwa umoja?